Kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi CCM Cuthbert Joseph amekijia juu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya kauli mbiu yao ya No Reform No Election, akidai kauli hiyo haina mashiko kwa wananchi. Kada mtiifu ametoa kauli hiyo katika kipindi cha mahojiano maalum cha Mwanza na nne za Samia Suluhu Hassan kilichorushwa mbashara na kituo cha habari za mitandaoni News Update Media, ikilengwa kuadhimisha miaka 4 ya Dr. Samia. Amewataka wananchi kupuuza kauli mbiu hiyo na badala yake kutosita kushiriki uchaguzi mkuu wakati utakapofika, kwani ni haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Kauli mbiu ya No Reform No Election ilitolewa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu, akilenga ya kwamba hakutakuwa na uchaguzi kama hakuna mabadiliko ya sheria zinazosimamia masuala ya uchaguzi.
No reform, no election ni mkakati ambao umetangazwa rasmi na chama cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama kada wa Chama cha Mapinduzi. Hii unaizungumziaje?
No reform, no election. Ukiuliza kule kijijini kwetu hata hawafahamu. Hivyo nahisi kama ni propaganda za kwenye mitandao, kwa sababu unapoamka leo ukasema no reform no election, lazima uwe na hoja zenye mashiko. Alafu hii nchi ni kubwa, hii nchi ina watu takriban zaidi ya milioni 60. Unaamka tu wewe Tundu Lissu, umetoka chumbani kwako unasema no reform no election. Kwangu mimi naona kama ni hawa, unajua hawa wenzetu wa upinzani kuna mahara nafikiri hawajaandaliwa sawa sawa, na sio watu wanaojua diplomasia vizuri, na sio watu wanaojua siasa vizuri. Unajua Chama cha Mapinduzi tunayo namna ya kuzungumza na tunayo namna ya kujadiliana, na tayari hiyo room ya kujadiliana ilishatolewa na ilitoka na iliundwa tume maalum ambayo ilishughulika na masuala yote ya kiuchaguzi, kuanzia tume mpaka na vitu vyote vinavyohusu uchaguzi. Na vyama takriban 17 vilialikwa kushiriki kutoa maoni yao, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao walisusa kwenda kushiriki kwenye kutoa maoni. Sasa unajua, unaweza ukaona mtu ana akili ndogo kiasi gani, anashindwa kwenda kujadili na wenzake, alafu anakimbilia Twitter au anakimbilia kwenye magrupu ya WhatsApp au anakimbilia kwenye media kwa ajili ya kuamka na kusema kwamba no reform no election. Lakini umepewa loophole ya kuweza kujadili na wenzako, na aliyetoa hiyo loophole alikuwa ni Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuleta ile 4R. Wewe ni shahidi, uliona Mbowe alitoka gerezani akaenda kuonana na Mheshimiwa Rais akasema ya kwake, na bado rais huyu huyu alivyokwenda Ulaya alikutana na Mheshimiwa Tundu Lissu na kumuuliza Tundu Lissu, una maoni gani ama unataka nini? Nakumbuka watu walikuwa wanatania kwamba alisema pasipoti yake imejaa, kwa hiyo anahitaji apate pasipoti nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani kwamba watu wanashindwa hasa kuwa na hoja zinazodumu, wanakuwa na hoja za kimagugumaji, yani kwamba gugumaji linaibuka hapa, baadaye unaliona linaenda, unaona kama limepotea, linaibuka tena. Kwa wanakuwa na hoja nyingi. Mara ya kwanza walisema wamenyimwa uhuru wa kuzungumza, wamenyimwa uhuru wa skendo, wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele. Mama akasema na wapeni jukwaa, nendeni mkafanye mikutano ya hadhara. Hatuwaoni tena, hawaji kutuambia ambacho walikuwa wanataka kuja kutuambia wakati wamezuiliwa kufanya mikutano ya hadhara. Na ukiangalia kwa undani sana hawa watu ni njaa tu, ni njaa tu. Ni watu ambao wanataka watoke hapa waende nje, nchi za nje wakaichongee nchi. Baadhi ya mashirikiano ya kimataifa ya legelege, baadhi ya mashirika ya kimataifa yanayotoa fedha na kutupa mikopo yakatae. Ukiangalia concept yao ni hiyo. Hata hii unaona no reform no nini, ukiangalia asilimia kubwa hawa ni vibaraka tu ambao wanatumika na watu wa nje kujaribu kufarakanisha taifa.
Lakini kiuhalisia hawana kitu chochote, hawana hoja, hawana sera nzuri, hawana chochote. Ni watu ambao wanahangaika hangaika tu kwa ajili ya kutafuta huruma ya mataifa mengine, si huruma ya Watanzania. Wanatafuta huruma ya mataifa mengine ambayo tuna mashirikiano nayo. Kwa hiyo kwangu mimi no reform no election haina mashiko. Na labda nisitumie nafasi hii kuambia Watanzania, uchaguzi huu si wa CCM. Uchaguzi huu CCM sisi hatuna mamlaka. Hatuna mamlaka na tume ya uchaguzi. Sisi CCM ni chama cha siasa kama ilivyo Chadema. Tofauti yetu ni kwamba sisi ni chama dume, ni chama baba, na vile vyama vidogo vidogo ni watoto wetu. Sisi ndio tumekomboa taifa hili la Tanzania. Sisi ndio tumekomboa nchi nyingi kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa ina maana kwamba sisi ndio baba wa demokrasia Afrika. Tumepata uhuru bila vurugu. Hakuna mtu aliyekufa kwa ajili ya uhuru. Watu walikwenda kwa majadiliano na ndio misingi. Kwa hiyo ina maana hoja yangu ni kwamba mabadiliko yalifanyika ambayo labda kwa Watanzania ambao wanasikia reform, reform ndio hiyo iliyofanyika ya kubadilisha kutoka tume ya uchaguzi kwenda tume huru ya taifa ya uchaguzi. Hiyo ni reform ya kwanza ambayo ilifanyika na vyama vyote vilishirikishwa, na hata Chadema walivyosusa bado walikuja bungeni kutoa maoni yao. Rekodi zipo, rekodi zipo kwamba walituma wawakilishi na walitoa maoni yao na maoni yao yalizingatiwa. Wamebadilisha muundo wa wasimamizi wa uchaguzi, imebadilishwa. Wakasome sheria ya uchaguzi, wasome sheria ya tume ya uchaguzi, na waambie wananchi kwamba hii sheria ya tume ya uchaguzi inasema hivi na hivi na hivi na hivi, ndiyo iliyofanyiwa mabadiliko, na aliyeweza kuruhusu mabadiliko hayo yafanyike ni rais. Unafahamu kwamba mswada unapotoka bungeni unapelekwa kwa rais ausaini ili iwe sheria. Kwa rais alienda akaisaini sheria ya uchaguzi ya mabadiliko ambayo ndio reform na election.
Kipi ambacho walikigomea, sababu ambazo zilisababisha wakasusia mchakato huu ni ipi?
Ni ushamba tu, kwa sababu mara ya kwanza walisusia, lakini wakaenda mlango wa nyuma bungeni kutoa maoni yao. Kwa hatuwezi kusema kwamba walisusia moja kwa moja, tunasema walitoa maoni yao na maoni yao yalizingatiwa. Sasa kila kitu huwa kinafanyika kwa utaratibu kama taifa na kwa mchakato kama taifa. Tukiruhusu kwamba anaamka tu mtu asubuhi anasema no election, no reform, no election. Kuna mtu atakuja kusema hapa no daraja la Magufuli. Umeelewa? Tutumie feri, hamna daraja hapa. Umeelewa? Kwa ni lazima hawa wenzetu kidogo wakiwa wanatafuta publicity, wakiwa wanatafuta majority waone kama wanafanya kazi, ni vizuri wakawa wanazingatia mahitaji halisi ya Watanzania.
Mwanzoni umesema hapa kwamba viongozi hawa hawakuandaliwa, lakini tunatazama kwamba chama kimewaamini hasa mpaka kimewapa wenyekiti. Kwa mfano Mheshimiwa Tundu Lissu mpaka amepewa wenyekiti wa chama hiko. Unaposema kwamba hawajaandaliwa, unamaanisha nini zaidi?
Ndani ya Chama cha Mapinduzi tunafundishwa nidhamu kubwa na tuna imani zetu sisi kama wana CCM. Nikikuuliza leo imani za mwanachadema ni nini, hauwezi kuniambia. Lakini ukiniambia mimi imani za mwana CCM, nitakwambia tunaamini katika binadamu wote ni sawa. Tunaamini kwamba rushwa ni adui wa haki. Tunaamini vitu vingi. Hiyo ni imani ambayo mimi nimeimeza. Kwa nikiwa natembea kama mzalendo, inakuwa inanivuta shati ninapokuwa nataka kutoka nje ya mstari. Lakini wao wanaamka tu, wanasema tu. Na hata ukiangalia kuna watu wengine hao viongozi historia zao si kuwa kwenye uongozi, na ukiangalia hasa hasa malengo yao mengi sana ni kutengeneza mpasuko kwenye taifa. Mtu amekutoa, ulikuwa umekimbia Canada, Ulikuwa Ubelgiji, umekuja nyumbani, umeanza kusema amefanya vizuri, baada ya muda unabadilika, unasema sio mtu mzuri. Sasa lazima tunakuwa na mashaka kidogo, aidha ya uwezo wa kufikiri ama kunakuwa na shida kidogo kwenye aina yao ya kufikiri. Nafikiri hawafikiri sawa sawa. Lakini nataka niseme kwamba uchaguzi ni takwa la kisheria, uchaguzi ni takwa la kikatiba, na uchaguzi huu haupangwi na CCM. Na ni vizuri na wao wakawaambia mashabiki wao kwamba uchaguzi huu si wa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi huu hauratibiwi na Chama cha Mapinduzi, uchaguzi huu unaratibiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Sisi hatuingilii, kwa sababu sisi tunaenda kwenye kugombea na wao wanakuja kugombea. Anayesimamia na kuratibu ni Tume Huru ya Uchaguzi. Na tujue kwamba uchaguzi upo kikatiba, na waende wakasome katiba inasemaje juu ya uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani na serikali za mitaa Tanzania.
Kada, tusalie hapo. Kikatiba kuna namna ambavyo imeelekeza sababu ambazo zinaweza zikapelekea kusimamishwa kwa uchaguzi labda usifanyike.
Katiba imeelekeza kwamba endapo kuna vita, kama kuna majanga kama vita, labda nchi yetu sasa iko kwenye vita kubwa sana kati aidha sisi kwa sisi ama sisi na taifa jingine. Hapo sasa inaweza ikatangazwa kwamba uchaguzi unasogezwa mbele. Kwa hiyo yapo mambo ambayo yameainishwa kwenye katiba, mojawapo ni kama hilo. Kwa hiyo hata wao wazingatie tu katiba. Na najua kwamba uchaguzi ni gharama na wao hawajajipanga, na chama chao sasa hivi kiko vipande vipande, na tumewaona kwenye uchaguzi wao jinsi ambavyo walikuwa wanavuana nguo, inaonyesha kabisa kwamba hawana ustahimilivu wa kisiasa. Kwa hiyo ina maana mimi naomba mama tu awasamehe, awapuuze, ni watoto wake, ndo aliowasaidia, ndo anayewasaidia na kuwahurumia kama mama. Kwa hiyo awapuuze tu, sisi tutaendelea na uchaguzi, na ninajua watakuja tu kwenye uchaguzi, na ninajua kwamba hisia zao wanataka waitwe pale Ikulu kwenye chai wakanywe. Kwa hiyo mama kama atapata nafasi awaite wakanywe chai, roho zao zisuzike.
Naam, tuambie hapa neno lako la mwisho sasa, pengine neno lako la mwisho kwa Watanzania kuelekea katika uchaguzi huu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Kwa haya ambayo pengine yamefanyika kwa miaka hii minne, tathmini ambayo tumeiangalia hapa na umeisema hapa, neno lako ni lipi kwa Watanzania kuelekea katika uchaguzi huu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu?
Jambo la kwanza, tudumishe amani ya nchi hii kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, maana amani ya nchi hii ndio msingi hasa wa taifa letu, na ndio kitu peke yake ambacho kinatutofautisha na mataifa mengine, kwamba sisi amani ya nchi hii ndio kila kitu. Lakini jambo la pili, wananchi wakajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura, na uchaguzi uko pale pale kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la tatu na la mwisho, haya yote tumeyasikia na ambayo tungeendelea kuyataja ingefika saa 12, waende wakamchague Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kipenzi chetu, mama ambaye ameweza kufanya mambo makubwa na endelea kufanya mambo makubwa.
Shukrani sana.
Asante sana mtangazaji.